Sijajua nikuelekezeje. Kama maybe labda wewe labda umewahi kupata videos, ila watu wengi walikuwa hawajapata. Unajua, Mama Samia anajitahidi sana kuficha ushahidi, anaiba hadi maiti mochwari. Yaani unaona hii watu wanavyokufa hivi, ukienda mochwari hamna mtu hata mmoja, wanawabeba na malori, wanaenda kuwatumbukiza kwenye mapipa ya tindikali, wanapoteza ushahidi ili dunia isijue. Sasa hizi ni video ambazo watu wanatunza na hizi ni chache. Kuna watu bado hawana network ila wamerekodi. Hizi ni chache, wamekufa raia wa kutosha. Ngoja warudishe network, mtashangaa. Alafu wao wanasema kwamba hamna vifo Tanzania, mtasurprise wallahi, mtashangaa. Watu wengi walikuwa hawajapata hizi videos. Sisi tunatamani ziende viral duniani, watu washuhudie, kwa sababu amezima mitandao, anakatia watu hadi umeme, ni kuficha haya mambo. Haya ndo wanayoyaficha. Kwa hiyo yani hizi ziko za siku mchanganyikeni, kuna za leo, kuna za kuanzia tarehe 29, kuna za kuanzia tarehe 30, yani ziko mchanganyikeni, kwa sababu watu hawapati access ya kutuma hapo hapo wanavyorekodi, hawapati hiyo chance. Ndio maana wanarekodi wanatunza, kwa sababu unakuta muda mwingine hata VPN hazifanyi kazi. Kwa hiyo wakipata muda, wamepata namna ya kutumia VPN, ndio unakuta sasa wanatutumia ili tusambaze, dunia ione, tutagi nini CNN, BBC, watusaidie kupaza sauti. Na tunawashukuru sana Wakenya, you guys, mnatupenda, mnatupigania. Tunakufa lakini hamtuvunji moyo, endeleeni na moyo huo huo. Bila nyie dunia wala isingejua kinachoendelea Tanzania. Bila nyie tungekuwa tuko kwenye giza. Thanks for the love. Endeleeni kutupenda, msiwe kama Uganda. Sisi ni wamoja, sisi ni watoto wa baba mmoja. That why hatunyanyasani, tunapendana. Mkija Tanzania ni familia, tukija kwenu ni familia. We love you guys and we thank you sana, tunawashukuruni. I think hatutopata hata chance ya kuzika wapendwa wetu, hatutopata hiyo chance, maybe tutumie tu picha, kwa sababu maiti zinaibiwa. Polisi wanasimamia mochwari zote, maana wameungana polisi wa Tanzania na polisi wa Uganda. Alafu wao wa Uganda wamewavalisha mavazi ya polisi wetu. Kwa hiyo mtashangaa huyu Muliro alivyokuja mtandaoni leo ametoa sijui statement kwamba wamepata taarifa kwamba kuna jeshi la kigeni limeingia nchini linaua raia mtaani. Utashangaa sana hawa watu wanatumia hadi magari yetu ya polisi wanayatumia, watu wanazo evidence. Subirini tu mtandao uwashwe, mtaona wanatumia magari yetu ya polisi na uniform wamevaa za polisi wetu, wanazo hadi zenye vyeo, wamezitoa wapi? Alafu leo ndo wanakuja baada ya kuona dunia imejua, ndo wanakuja kusema wanakuja kusema kwamba wamepata taarifa, wakati wao wenyewe ndio wamewaingiza na watu wana ushahidi. You guys, tunawashukuru sana. Ya kwangu ni hayo tu. Hizi video ziko mchanganyikeni, huwezi jua ya leo, huwezi jua ya jana, huwezi jua ya juzi, kwa sababu kumbuka hatuna access ya mtandao. Ingekuwa kuna access ya mtandao, watu ingekuwa wanaposti picha kwa kila siku. Kwa hiyo ingekuwa mnapata leo wamekufa hivi, kesho hivi, kesho hivi, lakini hivi tunafanya kukusanya kwa sababu mtandao hakuna. Kipatikana chance ya kuzituma ndo zinatumwa. Nashukuru sana.
Wow. Sasa huyu dadangu amenitumia mapicha na mavideo za maafa yanayoendelea Tanzania, na kawaida nakuwaga na mambo mengi ya kusema kuhusu jambo, lakini hii imenishinda, nimehuzunika, nimelia, na natumai dadangu uko salama mahali popote ulipo huko Tanzania. Na wacha dunia ione na dunia yenyewe iamue. Sijui nini kinaendelea Tanzania kabisa.
Video zingine siwezi nikapost mtandao za kijamii, lakini nimezihifadhi kwa sababu ya future, kwa sababu ya siku za usoni. Ila mwanadamu yeyote, kaa ukijua kwamba ukiishi kupanga na wewe vile vile utakufa kwa upanga. Mungu hawachi waja wake.